Mwina Seif Kaduguda yuko hapa, yeye ni gwiji kwenye mpira wa Tanzania. Hakuna kitu ambacho kimetokea kwenye huu mpira yeye akiwa awe hakifahamu. Ameshuhudia mengi, ameona mengi na yametokea mengi. Sasa katika taarifa ya Young Africa ambayo imepelekwa huko CAS, watu ambao wameshitakiwa au wamelalamikiwa na Young Africa ni pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, pili Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara yani TPLB, na watatu ni Simba Sports Club kutokea mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo. Hiyo ndo taarifa, hao ndo walalamikiwa kwa Young Africa. Na CAS imetaja kutoa siku 10 ili hawa watuhumiwa waweze kutoa utetezi wao kwa hiki ambacho Young Africa wamekifanya, kwa sababu kesi inapaswa kusikilizwa haraka iwezekanavyo. Barua ya Yanga kwenda CAS, namba zake ni CAS 2025 mkwaju A mkwaju 11298. Hii ni taarifa na kumbukumbu namba za barua ya Yanga kwenda CAS, ambapo sasa wameshtaki TFF, bodi ya ligi na Simba Sports. Sasa basi tunaanzia kwa TFF ambaye ndio wa kwanza kushtakiwa na nani? Na Young Africa. Je, TFF na Yanga kosa lao ni lipi? Lakini pia taarifa, kumbuke taarifa ya Yanga inaeleza kwamba wameongeza watu, mawakili, nguvu kazi wameongeza kwa ajili ya jambo hilo. Sasa sijui hata tuanzie wapi, lakini mawakili walioongezwa watano ni Alex Mgongorwa, Simon Patrick, Juma Nasoro, Respicius Didas na Harage Rashid. Hawa ndio mawakili watano waliowekwa kwenye barua ya CAS ili Yanga wasikilizwe malalamiko yao. Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda, hili jambo sio geni na ni swala la kawaida kwa timu yoyote au mchezaji au kocha, ikiwa hajaridhishwa na maamuzi ya awali anaweza kwenda kwenye Court of Appeal akaenda kupeleka malalamiko yao ili kupata haki yake.
Ndio.
Sio geni kwa kawaida na ni utaratibu wa kawaida kwa mtu kutafuta haki. Watu wanapaswa waelewe hili jambo,
Ni haki ya kibinadamu kwanza kutafuta haki yako ya kibinadamu, haki yako.
ni haki kutafuta haki yake.
Isipokuwa kwenye sheria kuna kitu kinasema, kuna kitu ambacho kinasema una kesi, yaani mahakama haipokei nani affidavit yako ya malalamiko kama imejiridhisha kwamba pale hakuna kesi yeah.
Uko mbali, uko mbali, sikusikii.
Yaani kesi haiwezi kuendelea mahakamani kama mahakama imeridhika, yani imejiridhisha kwamba hakuna kesi.
Okay.
Sasa Yanga wanayo kesi, ndio tunataka tujue malalamiko yao. Wameandika wana kwenda kasi, wanamlalamikia nini TFF, wanalalamika kuhusu kitu gani? Bodi ya ligi wanalalamika kuhusu kitu gani kwa Simba Sports Club? Yeah.
Lakini kina kiko wazi ambacho Yanga wanakilalamikia kiko wazi.
Dhidi ya si ndio sema hawa ni washtakiwa watatu, kila mmoja ana jambo ambalo alimfanya. Hamwezi mkafanya kosa moja watu watatu kwa wakati mmoja.
Labda mmeshirikiana.
Kushirikiana kutakuwa na mshtakiwa wa kwanza, mshtakiwa wa pili, mshtakiwa wa tatu.
Ndio imeelezwa hapa.
Sasa wa kwanza ni nani? Wa pili ni nani?
TFF. Wa kwanza ni TFF, wa pili ni bodi ya ligi, wa tatu ni Simba Sports.
Ndio watatu. Sasa Simba amefanya nini ambacho Yanga anaona sio kizuri?
Labda alisema hachezi.
Alisema
Hachezi kwenye barua yake.
Simba alisema
Hachezi mchezo baada ya kugomewa.
kwani ile tarehe 8 Simba walipokwenda mahakamani, nani uwanjani,
So tarehe 7 ilikuwa.
ilikuwa tarehe 8 mchezo, Wakaenda tarehe 7 kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Mechi tarehe 8.
Aliyowaondoa pale akasema amewazuia kuingia ni nani?
Walisema ni makomando
Wa nani?
wa Yanga.
Nafikiri bado kuna udhaifu kwenye vyombo vyetu, lazima tukiri.
Vyombo vipi?
Vyombo vyetu, vyombo hivi kwa mfano, ule uwanja ni wa serikali. Yanga wanakwenda pale kuulinda kwa wiki nzima kama nani?
Yanga si wao ndio kwa watu wa mechi yao ni ya nyumbani.
Uwanja ni nyinyi mnachotakiwa Simba na Yanga ni kwenda kucheza pale. Lakini sio kwenda kulinda uwanja. Uwanja mwenye kulinda ni mwenye uwanja, Serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Si unakubaliana ule uwanja ni wa serikali?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo serikali ndio inapaswa kuulinda uwanja. Ninyi mje siku ya mchezo kwa mujibu wa taratibu za mchezo, mje kucheza.
Ya, ule uwanja unalindwa na, if I'm not mistake, ni watu wa Suma JKT ndio wako pale.
Si ndio maana yani serikali ndio wameweka pale, sio Simba na Yanga wala klabu nyingine.
Yes, wameweka sio Simba, yeah.
Yes. Ndio maana yake nasema serikali inapaswa kulinda mali zake,
Unalindwa pale na ndio huwa wako getini. Na ndio maana kuna walinzi pale.
wamewekwa na serikali, sio Simba na Yanga.
Yes. Sio Simba na Yanga.
Sasa hawa makomando wa Yanga siku moja kabla ya mechi walikuwa pale kwa misingi ipi?
Makomando.
Hizo ni hearsay, si ndio? Hatuna uhakika kama walikuwa wa Yanga.
Simba kwenye maelezo ya kwenye barua ile ya Simba ya awali ilitaja kwamba kuna wengine wanaonekana hadi kwa sura kwamba ni watu wa upande wa Yanga.
Ni wanachama wa Yanga. Aha. Sawa. Sasa
Lakini baadaye tukapewa taarifa kwamba hawakuwa wametoa taarifa, kwa hiyo hata meneja wa uwanja alikuwa hajui kama kuna
sidhani kama mtu wa mpira, na ndio maana tunasema hivi, hata hawa viongozi wa Simba na Yanga wanapokuwa hawajatokea kwenye mpira kwa sababu tu amechukua kadi ya Simba au ya Yanga, maisha yake yote hajawahi kushughulikia mpira. It's a grave mistake kwenda kuongoza Yanga na Simba. Ni kitu ambacho yani ni sawasawa na binti kwao amelelewa, haoshi vyombo, hapiki chakula, wala hachemshi maharage, hachemshi maji, afanye nini, alafu siku ya ndoa mnamfundisha kupika. It's a grave mistake.
Ajabu sana.
Ni kitu ambacho kitakuwa kina matatizo tu.